Kwa hapa tulikuwa tunapokea maelekezo kutoka kwa niaba ya afande kamanda wa polisi wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza. Maelekezo aliyotoa afande kamanda ni maelekezo halali kabisa ambayo inabidi kwenda kuyatekeleza, kwa sababu tumeona kwamba sasa hivi kumekuwepo na wimbi kubwa sana la utapeli kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo nini kifanyike? Afande kamanda ameamua kuwaita wadau wenyewe kabisa wanaohusika moja kwa moja. Lakini vile vile haya maelekezo hatuwezi kuyatimiza sisi peke yetu kama wakaguzi kata. Tunalo jukumu sasa la kwenda kusaidizana na hawa wenzetu ambao wako kwenye hiyo field, wako kule chini. Tunawaomba na tunawaomba sana kwamba waweze kutupa taarifa, kwa sababu hili zoezi linatoka moja kwa moja kwa hao watu wetu ambao wako kule chini.
Saidie sasa, unajua nyie ndio wataalamu wa mambo.
Haya mambo ambayo yanatokea kule chini kwa maana ya wizi kwa njia ya mtandao yanatokea kwa sababu ya kukosa taarifa. Sasa kama sisi wakaguzi kata ambao tuko kule chini, tunaomba hao watu wawe karibu yetu, mawakala wawe karibu yetu, ili kusudi kuweza kuhakikisha kwamba wanatupa taarifa moja kwa moja. Mkaguzi kata yupo ndani ya kata. Kwa hiyo hawa mawakala wote inabidi sisi tuwe ni familia yao. Mfano mdogo, wamesema hapa kwamba wanayo magrupu. Kwa hiyo sasa tunawataka wakaguzi wa kata waende katika haya hizi kata na kuweza kuwa katika yale magrupu ya hawa watu ambao ni mawakala. Tunawataka mawakala na tunawaomba mawakala waweze kumuadi kila mkaguzi kata wa kata ili kuweza kuwa katika hilo grupu. Atakuwa anafanya kitu ambacho kinaitwa doria ya kimtandao katika hilo grupu, kwa sababu walioko mle hawatambuani. Sasa doria ya kimtandao itafanyika katika hilo grupu na itaweza kumsaidia huyo mkaguzi kata kuweza kutoa taarifa kwa watu wanaohusika na kuweza kuzuia uhalifu kabla